Ili aje atoe neno lake.
Na tumepata fursa kwa sababu tunaandaa sisi na Kenya na Uganda, sisi ndo tumepata tukio kubwa zaidi ya kuyazindua mashindano haya. Kwa hiyo mechi ya ufunguzi kati ya Tanzania ambayo ndo sisi wenyeji na nchi ya Burkina Faso ambayo ni mechi nzuri kwa sababu tunacheza na nchi ambayo sio ndembe ndembe, nchi fulani hivi ambayo ina historia za kimpira. Kwa hiyo itafanyika tarehe 2 mwezi huu wa 8, mwezi unaofuata, pale katika uwanja wa Taifa Lupaso. Niwaombe, haya ni mashindano makubwa, ni fursa kubwa kwetu kuonyesha ya kwamba tumeyapokea CHAN vizuri na tuko tayari kwa ajili ya AFCON ambayo itakuja kufanyika mwaka 2027 tukiwa tunaandaa sisi Kenya na Uganda hali kadhalika. Kwa hiyo nawaomba mtokee sana kwenye mechi ya ufunguzi, twende tukaiunge mkono kwa nguvu nyingi timu yetu ya taifa, kwa sababu kama kuna nyakati timu yetu ya taifa imekaa vizuri basi ni wakati huu. Na serikali kama mdau namba moja, serikali hii ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa mshiriki wa kwanza kwenye masuala ya michezo. Kwa hiyo kwa kitakwimu sasa hivi tunafanya vizuri kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuliko wakati wowote. Sasa nyinyi kama washabiki mna jukumu la kucheza nafasi yenu ambayo ni kuisapoti timu hii kwa hali na mali. Mmenielewa jamani? Sawa sawa. Hii ni rihaso kwa ajili ya AFCON 2027, na kama tutafanya vizuri kwenye maandalizi na ushiriki wetu kwenye CHAN 2024 ambayo inafanyika mwaka huu wa 2025, niwahakikishie tutakuwa na wakati mzuri zaidi kwenye kuandaa mashindano ya AFCON mwaka 2027.